Nzima. Mheshimiwa Mwenyekiti, napongeza Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa na juhudi aliyoifanya kwenye ile shughuli ya Royal Tour ambayo ameendelea kuitangaza Tanzania katika uso wa dunia, lakini pia kuongeza mapato ya taifa, lakini pia kuongeza idadi ya watalii wa ndani na nje ya nchi. Tunamshukuru sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, pia napongeza juhudi za Mheshimiwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa Majaliwa kwa kazi kubwa anayoifanya ya kutatua migogoro na kushirikiana na wizara hii kwa ajili ya kuweka hali iwe ya usalama katika nchi yetu. Tumeona amepambana na amejitahidi sana kwa shughuli ile, kwa kazi ile na kadhia ile iliyokuwa ya Ngorongoro, lakini pia na nchi nzima kona zote wanashuhudia utendaji wake wa kazi, wa weledi na ufanisi mkubwa. Tunamshukuru sana. Alikuja hata maeneo ya huko Lindi, maeneo ya Nachingwea, akaenda kuona na kuwapa pole wananchi waliopata na kadhia ya tembo mwaka jana, lakini pia akawapatia chakula na kuwapa pole wale walioathirika kwa kuuliwa na ndugu zao. Mheshimiwa Mwenyekiti, napongeza pia kwa kazi ya wizara hii, waziri, naibu waziri, katibu mkuu na watendaji wote wa wizara hii ya Mali Asili na Utalii, hata kwenye ngazi ya mikoa kule na wilaya mbalimbali. Kwa kweli tunashukuru utendaji wao wa kazi tunauona. Mheshimiwa Mwenyekiti, wizara hii ndio unatunza ule uhalisia, uasili ambao Mwenyezi Mungu alitupatia. Tuendelee kuitunza ardhi na miti na kila kitu ili tupatie usalama na afya kwa ujumla. Kwa kweli tunawapongeza sana. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, sisi Wanalindi tunaahidi kabisa kutunza vyanzo vile vya maji na misitu, na tunaona kwa kiasi kikubwa mkoa wa Lindi unachangia maji na uhalisia na uasili wa bwawa la Mwalimu Nyerere, ile kuhakikisha kabisa sustainability ya ile bwawa, na tumeona matokeo yake na mafanikio yake tutayaona kama waziri wa jana aliyokuwa amemalizia kupresent jana katika ile Wizara ya Nishati. Tunaona kazi ni kubwa sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, napongeza pia kwa kazi ya wizara hii ambayo inaendelea kutunza utalii. Mheshimiwa Mwenyekiti, hata sisi Lindi pia tuna vivutio vingi vya utalii. Tunaona kule Kilwa Kisiwani, tunaona kule Tendaguru, tunaona kule pia kwenye bwawa ambalo lina wale viboko ambao wana rangi ya pinki ambao ni nadra sana katika dunia hii kuwaona. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna vivutio vingi, karibuni sana Lindi. Mheshimiwa Mwenyekiti, mkoa wa Lindi ni mojawapo ulioathirika sana katika kadhia ya tembo. Mheshimiwa Mwenyekiti, hali kule sio shwari, hali ni tete. Tunaona mwaka jana wizara hii ilijitahidi katika mikakati yake, mojawapo ni kupeleka ndege kule. Walipeleka ndege ya kuswaga wale tembo kuwapeleka kwenye hifadhi, na jambo lile lilifanikiwa na wananchi walifurahia sana, wakaendelea na kilimo na maendeleo kwa ujumla. Tuliwashukuru sana. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, wanyama wale wamerudi tena, wamerudi tena kwa kasi kubwa, wako makundi kwa makundi, wameendelea kuharibu mazao, wameua watu na wanaendelea kuua kila kuchao. Wilaya zile za Nachingwea, Liwale, kule Milola, Kilwa na maeneo yote yale kule yameathirika. Mheshimiwa Mwenyekiti, hali sio shwari. Hivi sasa ninapozungumza maeneo yale, Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna njaa kali. Wananchi wale hawana chakula, watoto hawaendi shuleni kwa sababu ya tembo. Tembo wanazagaa kama vile unavyoona ng'ombe walivyozagaa. Kwa kweli hali sio shwari, Mheshimiwa Mwenyekiti. Lakini natambua pia mchango mkubwa.
Mwenyekiti. Taarifa Mheshimiwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, taarifa.
Taarifa Mheshimiwa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nimpe taarifa Mheshimiwa Tekla Ungere Kwamba hali kweli si shwari. Kuna tembo wengi ambao wanazagaa katika maeneo ambayo ameyataja, lakini kwa nyongeza sasa kuna fisi ambao wanasumbua wananchi na wanakula wananchi. Wananchi wameathirika sana na wanyama hawa. Asante sana Mheshimiwa.
Mheshimiwa Ongere, unapokea taarifa?
Naipokea. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunatambua pia mchango mkubwa anaofanya mkuu wa mkoa wetu wa Lindi Mama Zainab Telack na wakuu wa wilaya zote za mkoa wa Lindi na viongozi wengine pia. Lakini pia hata jeshi la uhifadhi kanda ya kusini wanafanya kazi kubwa kweli, wakiitwa mahali wanakwenda. Lakini ninachosema Mheshimiwa Mwenyekiti, wahifadhi wale wamezidiwa na idadi ya tembo. Nakumbuka Mheshimiwa mbunge Mama Salma Kikwete, mbunge wa Mchinga, alishukuru kwa kujengewa kituo pale Milola na askari na gari jipya, tukafurahi sana. Lakini bado askari wale wamezidiwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunaomba wapelekewe chakula. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, sisi mkoa wa Lindi tumezawadiwa na Mwenyezi Mungu kuwa na eneo kubwa lakini lenye rutuba, na wananchi wa mkoa wa Lindi ni wakulima wanaopenda kulima chakula, wakala chakula chao na mazao ya kilimo na mazao ya biashara. Mheshimiwa Mwenyekiti, sisi kwa desturi yetu tusingependa kupewa chakula. Mtu mwenye uwezo wa kufanya kazi anafanya kazi akapata chakula, kwa sababu tunaamini chakula cha kuletewa hakiwezi kukidhi mahitaji ya familia. Lakini pia kwetu sisi ni fedheha kuletewa chakula. Lakini sasa hivi hali iliyopo, kuna ulazima kabisa serikali ipeleke chakula. Wananchi hawana chakula, watoto wa shule hawana chakula. Lakini pia hii kadhia ya tembo hii inaathiri hata utendaji wa wizara zingine. Wizara ya Kilimo watu hawalimi vizuri, wizara ya Elimu watoto hawasomi. Kwa hiyo mimi naona Mheshimiwa Mwenyekiti, miaka ijayo 10, 20, 50 ijayo kule tutaendelea kuwa maskini, kwa sababu mojawapo ya kumkomboa mwananchi ni elimu. Sasa kama leo mtoto haendi shuleni kwa sababu ya kadhia ya tembo, unategemea tutaendelea kuwa na maisha gani? Sasa nini kifanyike Mheshimiwa Mwenyekiti? Ninasema hii kwa maumivu na uchungu na unyenyekevu mkubwa. Tunaomba hiyo mkakati wa kurekebisha sheria na sera za uhifadhi ufanyike haraka iwezekanavyo. Tumesikia kamati wamesuggest hicho kitu. Lakini pia tunaomba fidia. Kuna watu walioathirika wale tunaona kimya tu, hakuna kinachoendelea. Kuna watu wamekufa pale Ngunichile na Mikango, Lionja, kule Barikiwa na maeneo mengi tu kule Liwale, vifo vinaendelea siku kwa siku. Tunaomba fidia zao zifanyike, angalau ndugu zao wafute machozi. Mheshimiwa Mwenyekiti, lakini pia kufanyike utafiti wa kina kwenye wizara hii, kwa nini bado kunaendelea?
Asante sana.
Na tulisema kwamba shoroba unapita mahali fulani, lakini mbona sasa hivi ng'ombe ndio wamehamia kwenye vijiji vyetu kabisa, na vijiji vile vilikuwepo miaka yote, kwa nini sasa hivi? Lakini pia tunaomba ufanyike mkakati mkubwa wa kuondoa wale wanyama.
Mheshimiwa Tekra Mohamed, muda wako umekwisha.
Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi naomba waziri afike kule Nachingwea, Liwale, Kilwa, Milola, aje aone hali ya halisi. Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti,